Klabu yetu ifanye vizuri.
Sasa mpaka hapo ushauri ambao naowapa, na kama wamepokea hizo message walikuwa wawazi au walificha?
Kuna wengine wamekuwa wawazi. Kuna wengine wamekuwa wawazi. Umeelewa vizuri. Kuna wengine wanatajwa, wanaendelea kutajana. Umeelewa vizuri. Hili kitu ambacho kipo. Sio kwamba eti mimi MZEEE wa Kilinge natoa watu kwenye reli au natia pressure au naanza kuwatafuta watu. Unaambiwa waseme kabla bado ikijatendeka kitu. Sio subiri kimetendeka alafu ndo tunakuja kutajana. Tunatajana hapa hapa kabla bado. Unaona bana? Kabla bado tunafanya hapa hapa. Unaona bana? Kama Simba wanaposoma albadili huko wameenda Zanzibar wanasoma albadili. Yaani asiwepo mtu akwageuka. Na sisi albadili pale kumutwe vile vile. Sawa. Wachezaji tunamheshimuni bwana. Tunamheshimuni ni maplayer. Sitaki kutaja majina huko. Mimi mnajijua ninyi wenyewe. Mnaosiliana na hao, waliokutana hao, wao madunduka wanatoa mipesa, wanataka kuja kwenu nyie, alafu sisi tunakuja kuja uwanjani tutoke pale tunalia, mkome. Mimi namwambia kabisa yani hii nakomesheni, mtulie. Roho inauma ujue. Sisi tunapata vyetu tupo kwenye matawi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tunaongopa kwa makazini leo, hatuendi kazini, hatuendi wapi, au tunatoka mapema kwa ajili ya kuja kuweka sawa mambo sawa kwa ajili ya mechi hii. Kwa ajili ya mechi zote za Yanga. Sasa roho inauma. Sisi tunaandaa hapa program, tunaendaje uwanjani, tunaandaa watu, tunaconvince watu wanunue. Maskini ndio anayekata tiketi, maskini ya Mungu. Roho inauma, roho inayowauma inauma maskini. Maskini anatoa 5,000 yake, anatoa shilingi 2,000 yake, nauli 7,000 ya kula watoto wake. Anaenda uwanjani, anataka matokeo mazuri. Sasa nyinyi ikiwa mikunja milioni 100 peke yenu, mika nayo hapo 5,000 yangu mimi inaonekana samani haina leo kuja kupiga kelele kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nilio nyima mtoto wangu kwenda shule kwa 200, alafu nyinyi mzimbuke mchukue hela, msitufanyie kama waliotufanyia kina Yondani hapa. Msitufanyie kama waliotufanyia kina Juma Abduli. Tumechoka. Kina sijui na nani sijui. Hawa naye na kina Juma Shabani waliotufanyia kule naye ndo kama hayo hayo. Msifanyie jamani. Injinia anampeni kila kitu. Anampeni mshahara kwa wakati, anampeni posho, anampeni malazi, anampeni kila kitu, anajali familia zenu. Na nyinyi hapo mjilinde. Unaona bana? Mimi najua mchezaji anakuwa sometime anakuwa anaweza kaa kama sijui mtoto wa kike uliomuoa, yani akusamini. Yani anaweza kasamini kile cha nje cha mara moja kuliko yule anayemjali. Mimi ninajua mchezaji anakuwa kama mtoto mdogo vile, haeleweki. Sasa nyinyi basi tuoneni huruma sisi. Tuoneni huruma, tunaenda kuja uwanjani sio mwanze kuuza hii mechi. Unaona bana? Na masuala ya siasa hatutaki kwamba eti afungwe nani, akifungwa fulani hapa itakuwa pakaliki katika nchi, kule itakuwa zipigiki, hapo uchaguzi utafanyika na kule zitapigika, kampeni zitapigika za CCM. Msianze masuala ya kampeni hapa kwamba akifungwa Simba itakuwa nchi hii itakuwa panoge au pakaliki vizuri. Programu hiyo ondoeni, sio na tuuma. Kama mpira huo kusema eti huyu akitaka kufungwa basi asifungwe kwa sababu kutokana watakuja kugombana. Wafungwe tu. Kama anapaswa kufungwa kwa uwezo afungwe. Msitengeneze mazingira nje ya uwanja, msitengeneze mazingira pembeni ya uwanja, iwe kiserikali iwe kinini. Hatutaki kisiasa wala nini. Sisi tunataka hii mechi ichezeke. Hii mechi tunataka ichezeke halali. Na marefari wanaenda kupangwa kuchezesha hii mechi, na waonya wachezeshe kwa haki, wachezeshe sio kwamba wachezeshe eti kwamba Simba ndo akifungwa kwa uwezo ndo iwe anabebwa. Hatutaki, tutauana hapa. Tunakwambia kabisa safari hii sasa tumechakafuka roho. Kama refari Uganda alikufa kwa sababu ya upenzi ya kupendelea pendelea, na sisi tutakuja kukamuana. Nyinyi hamwezi kutudhibiti sisi hata siku moja, hata mlindwe mara 92 katika sehemu mnazokaa. Unaona bana.